Hello, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na Television, na asante sana kwa yoyote yule ambaye anaendelea kusubscribe for our YouTube channel kuendelea kupata taarifa zote muhimu za burudani. Mimi naitwa Aloy Sazia. Unaweza ukajoin nami kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, unaandika Aloy Sazia, ALOY Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Leo niko na moja kati ya watu maarufu sana kwenye mitandao, anajulikana kama Sheikh Abdul. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Mambo vipi?
Salama bwana, za kwako?
E bwana, mimi nimefurahi sana kukuona. Nafikiri itakuwa ni mara ya kwanza mimi na wewe tunakaa meza moja kuzungumza.
Day one.
Na wewe ni mtu maarufu sana kwenye mtandao, lakini pia ni mfanyabiashara, right? Kama sijakosea.
Definitely right.
Sheikh Abdul, jina kamili?
Razak, Sheikh Abdul Razak Salum Mubarak Al-Kahrani.
Razak. Abdul una mbwembwe.
Bwana hatari, hatari.
Mwenyeji wa Tanga.
No, mimi asili yangu kabisa Mombasa. Baba, mama ndo Tanga.
Ah.
Mimi ni Mgunya.
Okay.
Wagunya ni wale Waarabu wachafu wale.
Ah.
Mama ni Mbondei.
So Tanga.
Tanga.
Kwa umechanganya mtu wa Mombasa na Tanga.
Mzee wakati anatoka Mombasa na kuja Tanzania alipitia Tanga pale.
Okay.
Ndo akamwona bi mkubwa akamkamata.
Ah. Kapendezwa naye.
Akapendezwa na bi mkubwa.
Ndo akatoka bwana Sheikh Abdul.
Nikatokea mimi bwana.
Mtu mjanja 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 sana.
Yeah, of course. Unajua maisha sasa yalivyo lazima uwe na akili hizo, exposure.
Okay.
Ujanja in English ni exposure. Una ufahamu, unaelewa vitu. Si ujanja wa kiuni, exposure kubwa ya kuelewa baadhi ya vitu positive.
Sawa sawa. Nataka kujua story yako kidogo ya maisha. Ulianzia wapi hizi shughuli za tiba asilia?
Mimi kwanza sijasoma sana katika ulimwengu wa dunia. Nilishia chuo mwaka kwanza nikakimbia.
Okay.
Lakini kwenye upande wa pili ndo nimesoma sana. Kwa maana ya dini, vitabu, tiba and all that, kwa sababu ya mshua. Na kwa kuanza kabisa mambo haya ya tiba nimeanza zamani sana.
Okay.
Tangu 2003 nikiwa mdogo kabisa yani. Unaona? Lakini kuanza sasa kufanya kama biashara, kama kazi rasmi inayotambulika mpaka kiserikalini, nilianza Zanzibar 2016 17.
Okay.
Yeah, basi ndo mpaka leo.
Mpaka leo.
Mpaka leo.
Wanasema mara nyingi hizi tiba asilia ni za kurithi. Wewe umerithi kutoka kwa nani?
Baba mzee anafanya hizi kazi.
Mzee. Oh.
Maarufu anaitwa Sheikh Darwesh Mtimkavu.
Ah, Mti Mkavu ndo mzee.
Mzee ndo mwenyewe yule. Kwa hiyo mimi nimerisi pale.
Aha. Safi sana. Lakini biashara zinaendaje?
Biashara zinakwenda. Biashara zinakwenda. Mimi nina duka la kanzu. Kanzu zote ninazozivaa zile ni duka langu. Tunashona tunauza, tunashona tunauza. Kwa hiyo na hichi ndo kipindi chetu sisi cha kuvuna.
Aha.
Ramadhani hizi ndo kipindi cha kanzu.
Safi sana.
Yeah.
So uliloea kwenye aina hiyo tu ya biashara ya nguo pamoja na tiba asilia?
No. Nimefanya biashara nyingi. Nimewahi kumiliki restaurant Masaki. Haikufanya vizuri. Nikaiacha. Nishawahi kuuza magari. Natoa Zanzibar naleta hapa.
Okay.
Back then haikufanya vizuri. Nishawahi kuuza viatu classic zile Chelsea's sijui nini na nini. Hazikufanya vizuri. Mwisho siku ndo nikabaki kwenye ulimwengu ambao kidogo nafanana nao, Islamic wear.
Yeah. Aha.
Wanawake na wanaume. Lakini katika namna ambayo sijulikani kama ni mimi. Yaani nina maduka yanafanya kazi design hiyo, lakini mimi niko nyuma.
Ah, unakuwa behind the scene.
Sitaki kabisa, kwa sababu kuna wakati ukifahamika kama you are the owner, it depends with the brand yako duniani saizi ikoje.
Okay.
Kama ni brand imechafuka, biashara haitokwenda. Kama brand imesafika, ndo kidogo biashara itakwenda. Kwa hiyo kuavoid hayo, ibidi mimi nikae nyuma.
Okay.
Nisi risk biashara zangu. Kwamba ikitokea siku mimi nimechafuka, biashara yangu iwe safe.
Okay.
You understand?
Sawa.
Yeah.
Nice one. Na kabla ya hapo ni kwamba wewe ni baba wa watoto wangapi?
Nashukuru Mungu amejalia uzazi, chief. Mimi nina watoto wa kutosha.
Kama wangapi hivi?
Oh, niliwahi kuoa ndoa yangu ya kwanza pale nilibahatika watoto wawili. Kuna Riasat na Azrak wa kiume.
Okay.
Nikaoa ndoa ya pili, binti mmoja wa kike anaitwa Saira. Nikapata naye watoto wawili wengine, Saihan na Zarmina.
Oh, binti. Ulipata mpaka binti wa Kihindi? Maana nasikia unakuwa wagumu kidogo kuchanganya rangi.
Basi huyu mimi aliniridhia na nimeishi naye miaka 7.
Na katika wake zangu ambao nimedumu nao miaka mingi, huyu ndo mke ambaye nimekaa naye miaka mingi sana.
Anaitwa binti nani?
Saira.
Yuko wapi sasa hivi?
Zanzibar.
Ndoa ilivunjika pia?
Ndoa iliingia mtihani kidogo, tukaachana, na sasa hivi alhamdulillah akaolewa. Ana maisha yake.
Safi sana.
Na yeye ndo mwanamke ambaye pia nilipata naye mtoto akapita. Alifariki mtoto wangu mwingine kupitia yeye.
Oh, se pole sana.
Alikuwa
Ilikuwa mwaka gani?
Figure hapo kidogo ndio sawa, lakini almost kama 4 years back. 4 years back.
Ise.
Tulipata mtoto, kwa bahati mbaya akapita. Kwa hiyo kwake naye nikapata watoto wawili. Wangapi hao? Wanne.
Wanne.
Alhamdulillah.
Safi sana. Kwa ni watoto wanne mpaka sasa hivi.
Alhamdulillah.
Wa kike na wa kiume.
Yeah.
Aha, safi sana. So hii ni ndoa yako ya ngapi ya
Wahid, ithnani, thalatha. Ni ndoa yangu ya tatu.
ndoa ya tatu. Sawa. Lakini kwa sheria za dini yenu ya Kiislamu inaruhusiwa kuoa zaidi ya wasichana wangapi?
Ewa.
Wanawake wangapi?
Mwanaume anaruhusiwa kuwa kwenye ndoa kwa wakati mmoja na wanawake wanne.
Wanawake wanne.
Yes.
Okay.
Lakini zikivunjika vunjika ndoa, anaweza kuwa na ndoa kwa idadi atakayoweza kuwa nayo.
Kwa ni ruksa kabisa.
Kwa wakati mmoja ziwe nne.
Ziwe nne.
Kwa hiyo ikitokea mmoja kapungua katika hawa wanne, anaweza kuongeza mwingine ili tuzitimie zile nne. You understand? Lakini kwa wakati mmoja at the same time ruksa kuwa na wanawake wanne.
Okay. Umeniambia Abduli, kwa jinsi ambavyo una maelezo yako ni mtu ambaye pengine unapenda kusikilizwa sana kwenye eneo hilo la ndoa, kwa maana ya kwamba kwa sababu nikikaa kuangalia kwenye mitandao, ni mtu mwenye madaraka fulani, ni una asili hiyo?
Wanaume wote tuko hivyo, Alois. Wote tuko hivyo. Tunapenda kusikilizwa, tunapenda kuwa respected. Tuna ile kitu kinaitwa men alpha. All of us tunayo hicho kitu. Ni mwanaume dhaifu sana asiyekuwa na hicho kitu. Kila mwanaume kaumbiwa kusikilizwa. Ndio maana kuna father figure, man alpha. You understand? Kwa mimi of course ninayo, napenda hiyo. Napenda kusikilizwa na mwanamke wangu. Na ndio inanipa nafasi kujiona kwamba I'm a man. Mwanaume ambaye hasikilizwi ni dhaifu.
Okay.
Na utashindwa kujiaminisha kwamba kweli you are a man, kwa sababu a woman ambaye chini yako, she doesn't listen to you. So I'd love to have a woman ambaye ananisikiliza ili kukamilisha wanaume wangu. That's reality check. Kila mtu anayo hiyo.
Na upande wa pili pia unaupa nafasi ya kusikiliza.
Kwa asilimia zote. Kwa sababu ili nisikilizwe lazima na mimi niwe msikilizaji. Ukiachilia mbali hivyo, kwenye elimu yangu mimi nilosomea ya mahusiano, mapenzi and all that, miongoni mwa vitu silaha kubwa kwenye mahusiano, moja hapa mimi naitumia binafsi yangu, msikilize mwanamke, be a listener, msikilize hata kama anaongea upumbavu, you just listen to her, atakuona you are everything to her.
No.
Kwa hiyo of course mimi ni mtu ambaye nasikiliza, lakini nachuja ninavyovisikiliza. Sisikilizi umbea, sisikilizi matusi, sisikilizi ujinga, sisikilizi extravagance.
Okay.
You understand? Nasikiliza vitu ambavyo naona hivi vina mantiki.
Sawa sawa.
Hata wewe binafsi unayeniambia vitakusaidia na wewe. You understand? Kwa sababu ukisema usikilize kila kitu, utakuwa unamsikiliza vitu, kuna vitu utavisikiliza ambavyo binafsi vitamdestroy, vitamharibu. You understand? So iko hivyo.
Nice one. Kwa sababu una uzoefu mkubwa kwenye eneo hilo la ndoa, ndoa zaidi ya tatu, si ndio? Ndoa tatu.
Ewa.
Ni vitu gani ambavyo ulikuwa umejifunza kwenye hizi ndoa zote tatu, jinsi ya kukaa na mwanamke? Leo tunataka tupate darasa kwa sababu jamaa ndoa tatu mzee. Kuna vitu ume experience vitu vingi sana.
Kabisa. Unajua wanawake wanatofautiana. Sawa, wanawake wanatofautiana, lakini kuna vitu wanafanana. Nilichojifunza mimi kwenye hizi ndoa zangu zote nilizowahi kuwa nazo, mwanamke usipompa muda wa kutosha, mara nyingi shida inaanza pale. Na sisi baadhi ya watu wengine hatuna muda wa kutosha kukaa na wake zetu kwa sababu maisha, mihangaiko na kadhalika. Mfano, wewe sasa hizi uko studio hapa, unafanya kipindi.
Yes.
Utakuwa na vipindi labda 6 kwa siku. Simu yako iko silence, huwezi kuzungumza naye kila wakati.
Niko.
Kuna mwanamke anataka kila wakati uzungumze naye. Usipozungumza naye anatengeneza tatizo kwamba you might be having some other relationships, in which sio kweli. Kwa hiyo nimepitia hizo kwamba okay, kuna vitu wana demand ambavyo wakati mwingine haviko ndani yetu. You understand? Kwa hiyo hata sasa hivi mimi nikisema naoa mwanamke ambaye she has less demands.
Exactly.
Yani hahitaji vitu vingi ili tusikwazane.
Okay.
You understand? Hawa nilooa walikuwa wana demands nyingi, atakawe na wewe muda wote, which is good, sio mbaya. Lakini kwa aina ya maisha sasa hivi yalivyo 2024, hatuwezi kugandana all the time. Inabidi nikatafute, inabidi nisafiri, inabidi nifanye hivi na vile. Kwa hiyo nikaona okay, the next wife atakayekuja awe wa kawaida sana. Yani asiwe mtu ambaye ana demands na uelewa sana, kwa sababu kuna vitu tutapishana.
Tamshia. Shana.
You understand?
Okay.
Yeah.
Wakati unazungumza swala la mwanamke ambaye awe na uelewa sana, imekutokea kwa ndoa ya ngapi?
Almost zote, lakini kuna ndoa moja hapa ya mwisho mwisho, of course ndio ilikuwa ina hizo tafrani. Yani someone's demands a lot. Mtu ana demand vitu vingi, attention, time, love, care, vingi.
Okay. Hiyo unaizungumzia ndoa ya
Ndoa yangu fulani ya mwisho.
wakati, okay, Abdul, wakati unazungumza ndoa yako ya mwisho naona umevaa pete hapo ya ndoa. Ni kwamba ipo ama imevunjika?
Tutakapomalizana ipasavyo kwa namna inayostahiki ndo nitavua.
Okay.
Nitavua. Ila kwa mimi ni mtu ambaye naheshimu ndoa. Hatujafika hatua hiyo ya kumalizana kabisa, lakini we are almost there. Ndio maana bado ninavaa pete ya ndoa.
Okay.
So ikitokea siku ya totally done, nitavua pete na pale juu kwenye Instagram yangu nitaandika divorced.
Aha.
Jimbo liko wazi. Sasa tuanze za kuperemba tena.
Sehemu nyingine.
Tutulie.
Lakini Abduli, nyie unajua mimi kitu kimoja ambacho sijui. Tunapochangisha watu mamilioni ya fedha kwa ajili ya sherehe, watu wanatoa kwa moyo mmoja.
Yeah, of course.
Katika watu ambao pengine labda umechangiwa sana, wewe ni mmoja wapo. Huwa haziji hizi lawama baada ya mwaka mmoja watu hamko tena pamoja. Hii michango inakuwaje, Abdul?
Aliyechangia hela nyingi sana kwenye shughuli yangu mimi kwanza alikuwa ni mtu mmoja, nafikiri Diamond alitoa hela nyingi kidogo. Sijui ngapi ngapi na nini. Lakini watu wote ambao walitoa mchango kwenye shughuli yangu, hata mimi nilitoa michango kwenye shughuli zao. You understand? Kwa hiyo it was a win-win situation. Na hata wao pia ndoa zao zingine sasa hizi zimekufa, sio laumu.
Okay.
You understand? Kitu ambacho nakilaumu kwenye ndoa zangu, ambacho inapaswa pia aliyenifanyia anilaumu, ni sheikh ama maalim ama mtu wa Mungu aliyeniombea kwa Mungu juu ya ndoa yangu.
Okay.
Ndoa yako ikadumu, ndoa yako iwe na matunda watoto. Yule anayekuombea halafu mkamvunja ndoa isidumu, yale maombi ndio huwa yanawadhuru watu.
Okay.
The biggest regrets kwenye maisha yetu, the prayers tunazoombewa siku za ndoa zetu. Tukizisaliti zile maombi ndo zinatuattack vibaya. Kwa hiyo mimi najutia zile maombi.
Okay.
Lakini hii miamala vitu gani? Karatasi tu hizi bwana.
Za kawaida hizo.
Za kawaida. Za kawaida tu.
Okay. Kwa jinsi ambavyo sitaki kumzungumzia mtu moja kwa moja, lakini mlionekana wewe na mmeendana sana kwa sababu Abduli ni mtu wa mtandao na unapenda drama.
Nope. Drama inaniharibia big time, chief. Big time. Na imeniharibia big time.
Ulishakutana nayo hiyo mara kadhaa?
Mimi nimeishi kwenye drama miaka mitatu minne sijui. Yaani drama ups and down, you know? Nimeishi kwenye hiyo maisha kila nyakati. Asubuhi drama, mchana drama, jioni drama, usiku drama. You know? Lakini ilikuwa inaniharibia.
Okay. Aina ya maisha ambayo pengine mlikuwa mnaishi, hauhisi kwamba ilikuwa ni mvuto kwa watu na mtajiondolea mashabiki?
Ilikuwa ni mvuto mpaka kuna reality show ilifunguliwa kwa ajili ya hicho kitu. Ni kweli ilikuwa hivyo. Lakini kwangu mimi ilikuwa inaniharibia kwa sababu mimi nina brand tofauti. Mimi ni kioo cha jamii katika ulimwengu wa imani. Sheikh. Sawa, nina wanafunzi, nina umati, nina watu ambao wananiangalia katika mfumo wa kiimani. Zile drama zinaharibu hicho kitu.
Okay.
You understand? Mtu anaibuka, wana huyu hivi, huyu malaya, huyu muuni hivi. Na waumini kule ambao wanasema huyu ndio kiongozi wetu, akisikia zile zinaharibu. Na in reality haikuwa kweli. Ni kwa sababu tu mtu ana hasira na wivu na wewe na nini, anaona tu aongee mradi tu
Lakini anaonekana anakupenda sana.
asijue mwenye na moyo wake.
Au mnapendana?
Unajua mapenzi hayashikilii ndoa.
Yaani mnajua, ngoja nikwambie Abdul, mlikuwa mnaendana sana. Na mimi ni moja kati ya shabiki yenu namba moja. Kwa jinsi ilivyo. Maana mimi namuitaga akataa ya kubali hivyo itakavyokuwa.
Yeah.
Kwa jinsi ambavyo mlivyo, nafikiri mngefanya biashara vizuri sana. Sasa ikiisha hiyo tamthilia, I mean, ni reality TV show, right? Itaishaje?
Mimi tayari nishamaliza nafikiri matukio yangu. Nisha provide drama za kutosha. Nikakabidhi. Bwana, drama hizo mmetosheka ndio. I'm out. Juzi mimi nimetafutwa na one of the crews members kwenye hiyo reality. Bana, leo kesho tushoot diary. Nikamwambia okay, lakini mimi nafikiri I'm out tayari. Hawakunijibu message yangu. Meaning kwamba hata wao wameona okay, sasa mimi naenda kufanya nini tena pale? Wakati muhusika ambaye ndo tunashoot naye kipindi, we don't talk, we don't communicate, we have nothing to do together anymore. So nitakuwa I'm doing it for the money and I don't do nothing for the money tu peke yake. Kuna feelings, kuna affection, kuna love, kuna care. So, tutaambiwa tushikane. I'll touch you, lakini deep down me I'm not touching you. I'm touching someone ambaye I don't love anymore. Pengine
Amwisi kama mmeharibu biashara ya watu.
tayari ule mtanange ulikuwa ushafika hatua ya kumalizika. Yaani washashoot vipindi vingi sana ambavyo vingeenda tu ama vitakwenda tu. You understand? Kwa sababu unajua wanashoot leo, wanakaa chini, wana edit na kadhalika na kadhalika. Wewe unafahamu hivyo vitu. So on my side nilishashutiwa mpaka vya kumaliza. I'm done.
Okay.
Sasa hivi labda aingie sasa mwingine.
Sheikh Abduli mwingine, ha?
I don't know. Sasa tokee mtu mwingine huko mtanange uendelee. Lakini for my side alhamdulillah, mimi nafikiri I'm cool. Labda tuitokee my sister, rafiki yangu Zamaradi, bana bro, kuna moja mitatu. Mimi Zamaradi namheshimu sana.
Okay.
Sana. Yeye akinifuata, bwana sikiliza, hatujamaliza hichi hichi, nitafanya for the sake of Zamaradi. Sina shida naye, hatujagombana, na ni mtu ambaye nikiwa na shida yangu yoyote ya ushauri, fikra, Zamaradi atanisikiliza tu. Kwa hiyo siwezi kumvunja yeye, I'll do it for her kama itatakiwa niendelee kufanya hicho kimtanange.
Okay.
Kinyume na hapo, I think I'm done.
Au kuna shutuma kidogo Abduli za kwamba huyu mzee bwana alikuwa ni mtu ana mkono sana kupiga watoto wa kike. Hizi zikoje?
Mimi napiga watoto wa kike. Chief, mimi nikikupiga huamki. Kwa nini? Watu wangu wengi wanajua mimi na mkanda mweusi, black belt. Nimesomea hiyo mitanange, yani mimi nikikufumua na kufumua kweli kweli. Na wakati navalishwa mkanda, kuna kiapo huwa tunakula, you should never raise your hand.
Kwenye ndo nini wakati mnaingia kwenye
Yani siruhusiwi kuinua mkono wangu. Yani mpaka inifike hatua kwamba sasa hivi mimi nakufa ndo naweza kuinua mkono wangu. Mimi kama naweza kusema na wanaume wa 5 6 wenye miraba 8 kama wewe 5 6 na nikaangusha mwanamke kumgusa, na mimi nitakuwa nimemdhuru vibaya sana.
Abdul she.
You understand? Yani nilivyofundishwa ni kwamba I can stand na wanaume watano. You understand? Tukapambana. Mwanamke mmoja nikimgusa nitakuwa nimemuonea sana. Na mimi nikimpiga mtu simpigi mtu ili mradi, najua nikimgusa mshipa huyu, huyu hainuki, nikipiga hapa huyu anazimia. Kwa hiyo ni marufuku. Ila nimewahi kweli kuinua mikono mara kadhaa ilipofika pabaya sana.
Ilikuwa kwenye hali gani?
Ilikuwa mbaya. Yaani ilikuwa mbaya.
Ilitokea nini?
Siwezi kuelezea, lakini ilikuwa mbaya. Ndio kidogo tena nilimsukuma, alichelewa kurudi kutoka ofisini. Kanirudia nyumbani saa 7 sio saa ngapi.
Nani?
Baada ya kurudi ilikuwaje mrudi?
Nimesema ni Aha.
You understand? Akanijibu vibaya. Nikaona mbona kama unanijibu saa 7 za usiku huwezi kurudia mimi nyumbani, nataka maelezo.
No, lakini alikuwa na show ambayo inaruka usiku.
Sasa mimi nilitaka maelezo.
Anafunga saa 6. Kwa nusu saa.
Tulipokuwa tunakaa almost dakika 5 ilipaswa akashafika ndani. Kwa hiyo nilivyoona kama tumecheleweshana hivi alafu muda umekwenda, nika react. Nikajibiwa vibaya. Nikamsukuma makofi hapa na pale kidogo, tukakaa sawa, maisha yakaendelea. Since then, sababu binafsi nilivyompiga ilileta madhara makubwa sana. Sana. Maumivu yake yalikuwa makubwa na nini, yani aliumia vibaya sana. Kwa hiyo nikaona okay, hii sio njia sahihi ya kudeal na huyu mtu.
Okay.
Kwa hiyo ikawa ikitokea tafrani, mimi nawasha gari naondoka. Ikitokea ugomvi, nawasha gari naondoka, ku avoid hayo.
Okay.
Kwa hiyo it was once. Kwa hiyo nikiambiwa nilikuwa napiga, maana ni mara kwa mara ni uongo. Na hata hao waliopita wake zangu zote, hata mmoja sijawahi kumnyoshia kidole.
Okay.
Sijawahi kumpiga.
Sawa sawa. Nina maswali mawili hapa.
Okay.
Nafikiri utajibu kwa jinsi ambavyo mitandao inataka. Ni wakati nimeona posti kadhaa za Mange huko nyuma, kuna mama mmoja ambaye ni mtu mzima kidogo, inawezekana labda pengine amekuzidi umri. Na tetesi kwamba sijui alikuwa anatokea Arusha, akawa amekupangia nyumba na kadhalika, na kuna shutuma kwamba wewe ni Marioo. Hii sijui unaiwekaje?
Yule mama namfahamu. Nimewahi kukutana naye kwenye kazi fulani, tukawa ni mtu na mfanyakazi wake kwenye jambo fulani la kikazi.
Okay.
You understand?
Ilikuwa ni mambo ya tiba asilia ama ni nje?
Kwa kulinda privacy yake naomba nisiseme ilikuwa kwa sababu gani, lakini it was about miamala.
Okay.
Sawa? Basi story ndo zikawa vile zilivyokwenda. Lakini hapakuwa na kitu personal chochote kati yangu mimi na yeye. La kwanza, kuitwa Marioo kwa maisha ya Kitanzania, mimi kwangu hiyo hainishughulishi. As long as nina kwangu na nyumba yangu na magari yangu na kazi zangu, natembea na akiba zangu za kutosha, I don't care. Call me whatever you want. Yani kuniita ili mradi tu huzuii biashara yangu, kazi zangu zinakwenda tu actively, I don't care. Lakini as long as ninajua mimi naingizaje hela yangu, inakwendaje na nini, lakini mpaka mtu anipe hela, maanake kuna kitu katikati yetu.
Okay.
Na mostly ni biashara. Ni sababu mimi si mtu wa kuweka wazi na biashara hii na kazi hii na kazi hii. Watu wanafikiri mimi ni mtu wa kupewa. No, chief, mimi nyumba na nyumba yangu mwenyewe. Nikisema niviweke wazi hapa, hamna mtu anaweza kumpa mtu hivyo vitu.
Okay.
Mwanamke wa Tanzania hali kawaida tu, mtu akuonge, no, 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 impossible. Mimi pocket money yangu tu kwa siku natembea nayo mfukoni tu kawaida, kwamba this is my own kwa leo. Huwezi kuniita mimi Marioo chief. Lakini sababu mimi ni mtu ambaye sio mtu wa show off. Ndio maana you know, hivyo.
Unaipotezea. All right. Okay, turudi kwenye swala la afya yako. Nisikie tetesi kwa sababu huko hapa itakuwa ni vizuri zaidi.
Yeah.
Kuna tatizo kidogo kwenye afya, sijui ni moyo, sijui ni kitu gani. Vipi, unaendeleaje kwa sasa hivi?
Nilikuwa na H. pylori, bakteria ambaye anakaa tumboni. Chanzo chake ni vyakula vya nje ambavyo havipikwi nyumbani vizuri. You understand? Back then. Na mimi nilikuwa nashinda ofisini sana.
Lakini si ndugu ya shida, sio umeoa lakini mkeo.
No, nilikuwa nashinda ofisini sana.
Okay.
Kwa hiyo ofisini pale naagizia chips, naagizia sijui nini, nilete wali, nilete nini. Nyumbani ni usiku. Kwa hiyo nikampata H. pylori. H. pylori yule kanitesa chief vibaya sana.
Pole sana.
Sana. Mapigo ya moyo yalikuwa kwenda mbio na nini. Na pia nilikuwa na upungufu wa vitamin D na nini. Nishaelezea sana hii situation. Basi ile hali ndio ilionifanya nikapitia kidogo changamoto fulani ya kiafya. Baada ya kumtibu H. pylori kidogo, sasa hivi vitu vingi vimekaa sawa. Sawa. Hapa sasa hivi nasubiri my last check up kwenda kuangalia kweli jamaa kafa tumboni.
Aha.
Kama hayupo, kwa sababu ni mgumu kutoka H. pylori.
Okay.
Mgumu sana.
Mgumu sana. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
Kwa sote na wagonjwa wote wanaoumwa inshallah na Ramadhani Mungu afanyie wepesi.
Sawa kabisa, umefunga hivyo eh?
Nimefunga.
Sawa sawa. Alright. Bwana mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Thank you very much.
And mimi nina sasa ikitokea labda ndoa imevunjika, hatuzungumzii itokee kwa sababu inaonekana nyewe watu mnapendana. Hizo ndo kwenye mtandao watu wanasema bwana wanatusumbua kichwa, wanapendana.
Mtandao. Rumor has it all.
Umeona bana. Kwa sheria zikoje kwenye upande wa endapo labda kuna mali ambazo mmechuma wote pamoja kwa kipindi hicho cha ndoa, inakuwaje?
Mimi sina mali, mimi ni fukara. Kwa hiyo tutagawana umaskini wetu. Sina ninachochuma naye. Kama kuna cha kugawana, I don't know. Mimi whatever I have, whatever I'll have, it's for my kids and my family. You understand? My family manake mwanamke ambaye nitakufa naye deep down yuko na mimi for better for worse. Ndo atakayekula mali yangu na wanangu niliowazaa. Kinyume na hapo mimi ni fukara. Kinyume na hapo mimi kwa wengine ni fukara. Tutashare umaskini wangu ambao nilikuwa naomba ni shilingi 2000 3000 mfukoni, tugawane buku buku. Kinyume na hapo no, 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 no.
Wewe tajiri bwana. Alright, asante sana kwa muda wako.
Means a lot.
Thank you so much. Na uta break kidogo miezi kadhaa ndo unachukua jiko jingine ama?
Mimi na miaka 30 na kitu, damu yangu inachemka sana.
Okay.
Nakula vizuri, alhamdulillah. Kuishi bila mwanamke ni uongo. Mafuta yangu lazima yatoke.
Okay.
Lazima nitoe lifuta. Kwa hiyo najipa muda mfupi sana.
Kama miezi mingapi?
Mfupi, haifiki miezi. Haifiki miezi.
Siwezi kuzini. Mimi ni mtu wa Mungu, siwezi kufanya zinaa. Na siwezi kukaa hivi kwa muda mrefu, na mimi nimekamilika mzima kabisa, chef. Kwa hiyo najipa wiki 2, 3, 4, 5 hapo kuangalia mambo yanakwendaje. Nikiona sielewi, tafuta mtoto mzuri tu mahali, wako wengi, kwa uwezo wa Mungu utapata tu. Utaweka mtu ndani, maisha yaendelee.
Wacha. Hiyo inaitwa toa kitu, weka kitu. Hatari sana.
Kwa uwezo wa Mungu.
Abdul, asante sana.
Means a lot.
Karibu tena wakati mwingine. Hapa ndo Lokoma.
Lokoma.
Tuko hapa ndani, sisi tunazalisha filamu, lakini pia tunazalisha maudhui kama haya.
Okay.
Kwa hiyo kama utakuwa na biashara yako, unahitaji kupata production nzuri inayoeleweka, hapa ndo mahali pake.
Tafika anytime.
All right. Ebana, ladies and gentlemen, thank you so much kwa yoyote yule ambaye alikuwa anatazama sasa hivi show kupitia kwenye Lokoma Radio Online. Don't forget to subscribe for our YouTube channel kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia. Leo nilikuwa na mjasiriamali, mfanyabiashara Abdul, Sheikh Abdul hapa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tumeshare nayo and hopefully utakuwa umeenjoy show. Mpaka wakati mwingine tena, cheers.